Bwana, ile show nzuri kabisa ya Maquis Reunion hatimaye imemalizika, na hapa nipo na mmoja kati ya wanamuziki nguli kabisa wa muziki huu wa dansi, wanamuziki nguli ambao wametoka mbali sana na Maquis tangu enzi zile mpaka hii leo hii. Nipo na Nguza Viking. Huyu ni baba halali kabisa wa Papii Kocha. Mzee, heshima yako.
Marhaba, kwanza nafurahi sana kuniambia Nguza Viking. Kwa umri wako sikutegemea utaniita Nguza Viking, nilijua utaniita Babu Seya. Nafurahi sana, nashukuru sana mama.
Asante sana, asante sana. Nguza Viking AK Babu Seya. Show tayari tumeona imeisha hapa Royal Village Hotel. Umeonaje show hii na wanadodoma wameitikia vipi?
Mimi siwezi kuona, mimi nifikiri wewe utaniambia sema show mzuri. Kwa sababu mimi nilikuwa pale kwenye jukwaa sikujua ni kitu gani kinapita. Lakini nimeona appearance. Watu wame respond vizuri, wamefurahi. Show imepita vizuri kwa kweli. Nimefurahi.
Dodoma mnakuja mara ya pili sasa, eh? Mlikuja mara ya kwanza mkafanya vizuri, mara ya pili tutegemee nini? Ama ndo mnaanza kusogea taratibu, mnataka kuweka kambi nini mzee?
Huenda kwa sababu hii ni capital sasa ya Tanzania. Huenda sasa tukahamia na sisi hapa. Tukaleta makazi hapa kwa sababu hii ndio mji mkuu.
Bwana, huenda pia wazee wetu wakaja Dodoma kama ambavyo umemsikia Nguza Viking. Kwa hivyo tuwategemee pia kuja Dodoma hapa alafu akatufanyia mengi kabisa mazuri. Lakini lipi pia la kumwambia mwana Dodoma na Tanzania kwa ujumla ambao wanakutazama sasa hivi kupitia C Digital?
Nashukuru wana Dodoma kwa sababu mimi marehemu alinitangazia hapa, kuniachia hapa. Hii ni mji wangu wa ukombozi. Sasa kwa hiyo kuja kukaa hapa ni furaha kwangu, furaha kwangu kwa ukumbusho ya mengi. Wana Dodoma nipokee, nitakuja kukaa hapa.
Mmepiga nyimbo nyingi sana pale juu leo hii. Mwimbo gani ambao kabisa babu mzee wetu Nguza Viking ambao ulipiga ukaona wana Dodoma wameitika?
Leo wamefurahi karibu nyimbo zote nimeona, kwa sababu naona wana repeat, wana request zile zile, ina maana wamefurahi, wamependezwa kwa kweli.
Lakini la mwisho hili, nini siri ya nyinyi kuweza kusimama jukwani kwa muda mrefu tofauti na vijana wa sasa hivi? Tunaona wanapiga nyimbo mbili tatu wanaenda kukaa, mbili wanakaa, lakini nyinyi mnapiga mfululizo ile non stop, wanasema hivyo. Mnaweza kupiga nyimbo mpaka 6, 7, 8, hamwendi kupumzika. Nini siri ili na vijana nao waweze kupita humo humo mlikopita nyinyi?
Nashukuru sana shangazi yangu, ila ile wamepunguza kwa sababu mimi nimestart saa 3 na nimemaliza saa 9, ni masaa mangapi? 6 hours, yani non stop. Masaa 6, ina maana kwa umri wangu ni ajabu unajua. Hiyo yote ni inaonyesha ni discipline. Ukiwa na discipline mambo yako yote itakwenda itafanyikiwa kwa sababu una nidhamu.
Kwa hiyo kumbe kikubwa ni nidhamu, hata vijana nao wafuate nidhamu.
Exactly.
Nafikiri umemsikia mzee Nguza Viking aka Babu Seya alichokisema, ili siri ya wewe kuweza kukaa jukwani muda mrefu ukaperform nyimbo zako nyingi ni kuwa na nidhamu tu. Ile kupiga nyimbo mbili unaenda kukaa, nyimbo mbili umeenda kukaa ni kutokuwa na nidhamu. Shukrani sana Nguza Viking.
Nashukuru sana mama, nashukuru sana. Asante.
Karibu tena Dodoma.
Na wewe karibu Dar es Salaam kwa wakati huu.
Asante.
103.3 CFM Dodoma.